Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Baraza la Michezo la Taifa BMT limemfungia promota Shomari Kimbau wa kampuni ya promotion ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania Golden Boy Promotion kwa kipindi cha miaka miwili ambayo sawa na miezi 24. Sasa baraza la michezo limeweza kumfungia promota huyo na kampuni yake kutojihusisha na mchezo wa masumbwi katika engo yoyote kutokana na kushindwa kufuata utaratibu wa kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania TPBRC baada ya kutokea taharuki kwenye mchezo wa kimataifa kati ya Hassan Mwakinyo dhidi ya bondia Mghana Patrick Allotey, ambalo pambano hili liliweza kufanyika tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2024. Pambano ambalo Hassan Mwakinyo dhidi ya huyo Patrick Allotey walikuwa wanawania ubingwa wa WBO Africa, ambapo Hassan Mwakinyo aliweza kutetea ubingwa huo. Sasa uamuzi wa Baraza la Michezo nchini Tanzania umetokana na wao kutoridhishwa kabisa na maelezo yaliyotolewa na promota Shomari Kimbau baada ya baraza kumtaka atoe maelezo ya kina kwa nini lile pambano lilikuwa na mushkeli na kupelekea taharuki kwa wadau wa mchezo wa masumbwi na mwisho wa siku kuonekana kama kuna ujanja ujanja ambao ulikuwa umefanyika. Hata hivyo, BMT imetoa maagizo kwa promota wengine ambao watashindwa kutimiza wajibu, jambo ambalo kwa sasa promota kama huyo atachukuliwa hatua. Yes. Nikukumbushe tu kwamba pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Patrick Allotey lilikuwa lifanyike tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka huu 2024, ambapo Hassan Mwakinyo alikuwa na kibarua cha kutetea taji lake la WBO Africa ambalo alilipata Januari kule visiwani Zanzibar baada ya kumchapa Elvis Ahog, bondia pia kutoka nchini Ghana. Na sasa mwezi wa 5 alikuwa na kibarua cha kutetea na promotion ambayo imeandaa pambano la Hassan Mwakinyo ni Golden Boy. Awali pambano la Hassan Mwakinyo mpaka anatoa ubingwa wa WBO Africa, pambano ambalo lilipigwa pale visiwani Zanzibar, New Amaan Complex, lilikuwa limeandaliwa na promotion ya ngome za kulipwa nchini Tanzania Peak Time Media chini ya Meja Seleman Semunyu. Yes. Lakini pia kabla ya huu uamuzi kufanyika siku za nyuma tuliweza kumsikia Bi Neema Msitha, huyu ni katibu mtendaji kutoka Baraza la Michezo, aliweza kutoa tamko kusema kwamba baada ya ile mushkeli iliyojitokeza kwenye pambano la Hassan Mwakinyo, wamejipanga sasa kukomesha mapromota wote ambao wanafanya kazi kihuni. Na nikikumbuka tu baadhi ya nukuu yake alishawahi kusema, anasema kwamba wale ambao wanadhani bado tuko kwenye ubabaishaji na uhuni kwenye mchezo wa ngumi, naomba wawapishe ambao wako serious na hii kazi. Tutaendelea kusafisha wababaishaji na watu ambao wanadhani mchezo huu wa ngumi ni uhuni. Ashazungumza hiyo kauli, lakini pia akawa ametoa siri ambayo itafanyika na serikali kuhakikisha kwamba haya mambo yanakaa sawa, na akaahidi kwamba promota Kimbau atatiwa korokoroni. Nakumbuka kauli yake alisema kwamba kwa hili lilojitokeza baraza litamchukulia hatua stahiki na hatua zitakazochukuliwa naomba iwe funzo kwa wengine wote ambao watakaofuata. Akasema bora tubaki na mapromota wachache ambao wanaelewa definition ya promota ni nini. Yes, hapo nilikuwa tu na nukuu baadhi ya kauli ya Bi Neema Msitha, huyu ni katibu kutoka pale BMT. Kwa hiyo sasa ameshapigwa nyundo ya miaka miwili kutojihusisha na mchezo wa masumbwi katika nyanja yoyote na kujirekebisha pale ambako alikuwa amekosea, kwa sababu kwenye pambano la Hassan Mwakinyo mambo mengi yaliweza kujitokeza. Siku moja kabla ya pambano tuliona kamishna ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania walisitisha pambano la Hassan Mwakinyo kwa kusema kwamba kuna baadhi ya vigezo na masharti ambavyo promota alipaswa vikamilishe vilikuwa havijakamilishwa. Lakini pia kikafanyika kikao cha haraka sana, kulikuwa kuna wadhamini, nakumbuka Azam TV walikuwepo, promotion ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania hiyo ya Shomari Kimbau, nazungumzia Golden Boy, walikaa kikao na kamishna ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania pamoja na baraza la michezo. Kwa hiyo wakawa wamekaa, wakawa wameadhimia kwamba pambano lifanyike, ila masharti wakawa wametoa kwamba akamilishe baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vimemiss kwenye lile pambano ili kila kitu kiweze kwenda sawa. Kwa hiyo akakamilisha, pambano likawa limefanyika tarehe 31 mwezi wa 5, tukashuhudia mapambano ya utangulizi ya Kilindima, lakini ilipofika upande wa Hassan Mwakinyo kwenye main card ikawa imekwama. Sasa kilichokuwa kimekwamisha, ikasemekana kapteni kutoka WBO ambaye anatakiwa asimamie mchezo wa Hassan Mwakinyo wakati anatetea taji lake alikuwa bado hajalipwa ili aweze kuhudhuria ile shughuli. Kwa Hakuonekana na pambano lile likawa limehairishwa, tukamshuhudia Hassan Mwakinyo akipigana siku iliyofuata. Yes, lakini sasa Shomari Kimbau baada ya yote kutokea amefungiwa. Lakini pia Hassan Mwakinyo analalamika, anasema kwamba licha ya kupigana tarehe 1, lakini bado kamishna ngumi za kulipwa nchini Tanzania na viongozi wa ngumi wengine bado hawajapeleka matokeo yake kule Box League. Kwa hiyo jambo bado bichi linafukuta namna hii. Kwa hiyo tusubiri kuona mambo yatakuwaje. Lakini pia tunamtafuta hapa Kimbau aweze kutupa mawili matatu kuhusiana na hii hukumu ambayo amepewa. Lakini pia wewe kwa upande wako utatuambia kwa hiki ambacho kinaendelea na kufungiwa kwake huyu mwamba, kwa upande wako ulikuwa una maoni gani? Tukutane kwenye comment.
End of round 2.
Sauti itakauka. Sinaenda kumtibu kwanza.
Seconds out of the ring. Seconds out of the ring.
Eti asipo akishindwa kuendelea pambano inakuwa ni TKO.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.